Umekosa amani. Umekosa amani simply kwa sababu unatafuta haki yako, na ndipo malumbano yanapoanza. Mbona watu wananifanyia vibaya? Unataka haki yako. Ukishapata ufalme wake Mungu, tayari vyote utazidishiwa na utaishi kinyume na wapagani. Jiulize moyoni mwako, unatafuta haki ya nani? Nimekupa funguo maalum ya kukurejesha katika amani, na ni mwendelezo wa somo lile lile, somo la amani ni part 2 leo. Na maana kipengele kikubwa, kichwa cha habari kubwa ni amani. Unaona hapa amani, lengo lake kuu amani ni kusababisha mapumziko. Yesu alisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Wanaosumbuka hawana amani, na wenye kulemewa na mizigo hawana amani, nami nitawapumzisha. Waliopumzishwa ndio wametulia, wanakuwa na amani. Hutawahi kuwa na utulivu kwa maana ya utu usipotulizwa, na uwezo ukatulizwa na Bwana usipomwamini. Na unapomwamini anakupa, unakuwa na haki, unahesabiwa kuwa haki. Na unapohesabiwa kuwa haki, hadi wafalme wakuu wa giza wanakutambua wewe ni mwenye haki, ni mwana wa Mungu. Wanapokutambua hivyo, utatembea kwenye giza kuu, una uhakika, kama David alivyosema, even though I walk through the valley of shadow of death, I fear no evil, for thou art with me. Hata nikitembea kwenye
Uvuli wa mauti.
what?
Uvuli wa mauti, bonde la uvuli wa mauti.
Bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, kwa kuwa wewe uko pamoja nami. Dunia hii ni ya giza. Dunia imejaa giza kuu, giza nene. Usipokuwa na uhakika utembei, utagonga hapa na pale na hutafika. Bwana amekusudia wewe uishi kwa amani. Ukiwa na amani moja kwa moja, mtazamo ulio nao kwa dunia unabadilika. Utaanza kuona dunia kwa namna ya tofauti.